Na muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Madhhabi nyingine katika sifatul kalami ni madhhabi ya falasifa, mafalsafa na wafuasi wao. Katika hao mafalsafa ni wale alfalasifatul mashaun na wale waliowafuatia miongoni mwa mafalsafa na watu wa ilmu al-kalam katika sufia. Balaa jingi katika ulimwengu limepitia kwa masufi, balaa kubwa limepita kwao. Kwa hiyo wale waliobobea katika tasawuf, na kwa sababu as-sufiyatu matiyatu ar-rafd, usufi ndiyo kipando wanachopanda mashia ar-rafidha. As-sufiyatu matiyatu ar-rafidha, mashia hawezi kupata upenyo ili wapite katika migongo ya masufi. Mundu zamani, qidami zamani, tangu hapo kale jambo liko hivyo. Kwa hiyo wakapatikana watu wenye fikra za ushia lakini masufi, kabni Sina wal-Farabi wa ghairihima, kama vile Ibn Sina na Al-Farabi, Al-Husayn bin Ali ibn Sina na Muhammad bin Muhammad bin Tarkhan maarufu Abu Nasr al-Farabi. Ibn Sina amefariki mwaka 428, Al-Husayn bin Abdullah bin Sina. Na Muhammad bin Muhammad bin Tarkhan al-Farabi asili yake ni Mturuki huyu, amezaliwa mwaka 260 Hijiria na amefariki mwaka 339. Watu wa zamani sana, sio kaona kwamba ni watu wa juzi tu, au ni watu wa zamani, na wanawazuoni tangu hapo kale wanawazungumza hawa juu ya kufuru yao. Hawa falasifa hawa na hivi vigogo vya tasawuf na ushia, wao wanasema maneno ya Allah ni mbibiriko fulani wa maneno unaoingia kwenye akili, yani si kitu cha kutasawar, yani cha mada kwamba ni maneno yana sauti na kadha. Ni faidh ambayo inamiminwa katika akili, alafu kunapatikana ndani yake tasawurat na tasdiqat, na hicho ni kitu cha kale, kwa sababu katika madhhabi yao wao wanaamini kitu kimoja kinaitwa qidamul alam. Masala ni marefu yamekaa kifalsafa. Wanasema huu ulimwengu huu hauna mwanzo, hauna mwanzo kabisa, una tasalsuli tu, kabla ya kula hivi ilikuwa hivi, kabla hivi ilikuwa hivi, kabla hivi, kwa hauna mwanzo. Haya ni katika madhehebu yao. Katika madhehebu yao wanasema innal alama qadimun ka qidamillah, ulimwengu ni wakale, hauna mwanzo kama vile ukale wa Allah. Madhehebu yao wao wanasema ni hivi kwamba maneno sio sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio haiko katika herufi na sauti. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maana tu inayomiminika ala nufusi alfadilati zakiya. Bas. Kwa hiyo kwa wao hakuna tofauti kwamba hii ni Qur'ani, hii ni Taurati, hii ni Injili, hii nyimbo, hii yote ni kitu kimoja. Kwa sababu wote hawa wanakutana katika, na wale al-ittihadiyya wanakutana katika kauli moja kwamba al-wujud wahid.